Kwa lazima na amekataa kuondoka akisema kuwa anataka kuishi pale kwa nyumba ya mtoto wake kwa lazima ambaye ameoa, na yule mwanamke ama binti wake, the daughter in law, mke wa mtoto wake, anasema kuwa mi pia basi nitaondoka kama ataendelea kuishi hapa kwa sababu ana nyumba, wanamshughulikia, yaani kwenye anatoka si ati kuna shida ama anything.
Yes.
She has everything, by the way, everything. Ameandikiwa mpaka na wafanyakazi na kila kitu, lakini amesema kuwa hapa kwa mtoto wangu sihami, nataka kuishi papa hapa, wewe mtoto wangu na mke wako na watoto. So the wife amesema kuwa mimi nimefika mwisho, asipoondoka naondoka. Mume hajui afanye nini, amfukuze bibi ama mama, ajui anzie wapi.
So you mean the husband is confused between siding with the mother or Yes.
The husband is confused. The mother or the wife. Maana the wife, the mother has moved in fully na amesema haendi popote, she's not living. The wife naye anasema kuwa I am also not staying here if my mother-in-law is here.
Hapo
I'm also leaving and going back to our people.
Hapo sasa tutaangalia vizuri kama kuna place ya kukaa.
Eh?
Siwezi fukuza mama yangu sababu yako.
Haya.
Yes.
Haya.
Damu unafaa ujue damu ni nzito kuliko maji.
Haya.
Ufukuze mama yako mzazi sababu ya bibi.
Lakini Mnai,
Bibi ni mtu ulikuja kupatana naye, lakini mama, mama.
but wait, Mnai, wait.
Hmm?
Be sober. Wait. Si eti mama hana makao. Si eti mama hashughulikiwi. Anashughulikiwa vizuri kabisa. Ni kuja tu kuleta hapa fujo na kusema kuwa I want to live here, not in the house and everything that, kile kitu ambacho ameweza kunipa kule nyumbani. Nataka kuishi hapa na nyinyi.
Yenyewe hapo kama ni
You have to be sober, honestly speaking.
hapo kama ni mimi kama ni mimi nimedecide ataenda.
She needs to give you time.
Lakini kama ni wewe unataka aende, hiyo haiwezekani. Damu nzito kuliko maji. Na mama kwanza, bibi kando.
Anyway, alikuja kutembea, hakuja kuishi. Get that.
Yes. Anaishi tu.
Eh? Maanake anasema kuwa mama amekuja sasa, chakula kipikwa, oh hapana, usiweke hii, weka hii.
Anaishi.
Oh, sasa amekuwa dikteta pale kwa ile nyumba.
Labda ameona mtoto wake anapikiwa magogodhani na mavitu zingine haziko. Lazima Eh?
Oh, please. Please.
Sio mchezo.
Piga simu 0722200730.